Eneo la Kigwe ambapo jioni ya Jumamosi treni ya abiria ikiwa safarini kuelekea mikoa ya Mwanza, Tabora, Katavi na Kigoma ilipata ajali na kusababisha eneo hili la reli kuharibika. Uharibifu wa reli uliotokana na ajali hiyo ulisababisha kusitishwa kwa safari zote za treni ili kupisha ukarabati wake na kuondoa mabehewa yaliyokuwepo eneo hilo.
Sasa hivi wanachokiangalia hapa ni kwamba wanatandika reli. Kwa hiyo ndani ya mpaka leo mpaka saa 12 kwa tumeshafungua njia. Treni zitaanza kupita. Itabakia tu safari namna ya kuyanyanyua haya, kwa sababu na haya vile tukiyanyanyua lazima tuyapeleke kwa reli. Kwa hiyo hii njia lazima tuirudishie. Kwa leo tutakuwa tumeshafungua njia na treni zitaanza kupita. Kuna baadhi ya treni ziko Dodoma sasa hivi za mizigo. Kulikuwa na treni yetu ya abiria iko Manyoni. Kwa hiyo baada ya muda tutaruhusu, nafikiri mpaka kwenye saa 1 saa 2 treni zitakuwa zimeshaanza kupita.
Wakati safari hizi zikitarajia kurejea kama awali, tumefika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma ili kujua hali za majeruhi 66 waliokuwa wanapatiwa matibabu hapa tangu walipoletwa siku ya Jumamosi usiku.
Majeruhi hao 66, waliolazwa walikuwa 32, na katika hao 32, sita kati yao walikuwa wamezidiwa zaidi na walihitaji upasuaji mkubwa katika idara ya mifupa. Na mpaka leo tunapozungumza, leo tarehe 4, majeruhi wote wamesharuhusiwa na wamebaki majeruhi watatu tu wanaume.
Na muda wowote kwa mujibu wa madaktari hao nao wataruhusiwa. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.